E bana, moja kati ya familia ya watunza misingi hapa Tanzania ni pamoja na Wanaboma. Wanetu pia ambao wanahusika moja kwa moja katika kuitunza misingi ya hip hop hapa Bongo. Nipo na Killer B, nipo na Kido, tupo na mwanetu pia ambaye ni memba wa familia hii hapa ya Wanaboma. E bana, Killer B, moja kwa moja hebu tuambie kuhusiana na hichi ambacho kimefanyika hapa Raxil Mwanza TMT Festival 2023. Imekaa vipi na umeionaje pia?
I say 2023 ya Mwanza ni kiboko. Tumeikubali, imefanyika vizuri sana, na kwa sababu ni mwendelezo wa miaka kadhaa iliyopita na tunaendelea, tumejifunza kitu kikubwa sana. Na hii ni babu kubwa, kwa kweli ni babu kubwa, kama ambavyo mji wenyewe wa Mwanza ambavyo ulivyo umeakisi ambacho kimefanyika leo.
Kwa nini mnajiita Wanaboma?
Wanaboma tunajiita Wanaboma kwa sababu Wanaboma ukianza kuangalia kutokana na historia ya huko nyuma, kutokana na utamaduni na maisha kwa ujumla, ni watu ambao walikuwa, unavyozungumzia boma, ni watu ambao walikuwa ni watu wa familia fulani na au ukoo fulani au kabila fulani ambao walikuwa wanakaa katika mazingira fulani ya kujenga himaya yao na kuendeleza kutunza utamaduni, mila na misingi. Umeona, ikiwa ni pamoja na mifugo na kila kitu pamoja na utamaduni wao. Ndio msingi mkubwa wa Wanaboma. Ndio, lakini katika kuakisi sasa utamaduni wa hip hop, kwa na sisi sasa tumeichukua dhana hiyo kuileta katika hip hop, kwamba sasa tunaichukulia hip hop kwamba nayo inahitajika kuwa katika misingi fulani na kacha fulani kama hivyo, ndio maana tukajiita Wanaboma.
Bana, Wanaboma inahusisha watu kutoka wapi labda?
Wanaboma inahusisha watu mbalimbali kutoka kila sehemu ambayo ni ya dunia hii. Umeona? Ingawa kwa sasa hivi utatukuta kuna watu kama mimi ambaye nawakilisha kutoka Mbeya, lakini kuna ndugu yangu hapa anawakilisha kutoka Iringa, kuna ndugu yangu anawakilisha kutoka Dar es Salaam, ingawa base yetu ni Dar es Salaam. Na kuna wana wengine ambao wanatokea mazingira, kuna mwingine anatokea Moro, umeona, akili Mchwa anatokea wapi? Akili Mchwa Arusha, umeona. Kwa hiyo ni kila mahali ambako kwa sasa hivi tunawakilisha tu dunia kwa ujumla. Ndio.
Bana, familia ni kubwa sana. Mwanangu anakuita nani vile?
Funda Boma, Fundamento, Funda Mother Culture.
Au sio? Kutoka pande fulani hivi za Dol South Iringa. Kitendo cha kuwa tu member wa Wanaboma lakini pia ni watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali za Tanzania, ina sound nini kwenye akili yako na maisha yako kiujumla?
Kuwa mwanaboma inamaanisha wewe ni mwanafamilia, na familia inaanza baba, mama, watoto, lakini inaenda ngazi ya jamii, inaenda ngazi ya taifa, inaenda ngazi ya bara, inaenda ngazi ya dunia kwa ujumla. So sisi tunachokifanya ni kuwakilisha dunia kwa ujumla kwenye misingi ya hip hop na tamaduni zetu hasa Kiafrika, tukijifunza ustaarabu, busara, hekima, kukataa watu kukosa haki, wanawake ambao wanateseka kwa kukosa haki zao, watoto pia, elimu mbovu, mazingira mabovu kwa ujumla, afya na vitu vingine. Hasa ndipo tunaposimama.
Malengo ya Wanaboma mpaka this time tumeyatekeleza at least kwa asilimia ngapi uki approximate wewe kama member pale?
Naweza nikasema si kwa asilimia nyingi kiasi hicho, lakini mwemko unaonekana. Kwa mfano kitu kama hichi ambacho leo tumefanya TMT Festival imeonyesha kitu kikubwa sana, ni massive attack kubwa sana. Yani watu wamejitokeza kwa wingi, wameonyesha kuelewa hichi kitu, wameonyesha kujifunza kitu na wametamani iendelee iwepo zaidi na zaidi, ikiendelea kutanua mbawa na kupaa zaidi na zaidi. So tunaamini okay, tuko kwenye asilimia naweza kusema labda 20, yani ndo tunaanza Tanzania kujitambulisha kwenye hii tamaduni ya hip hop, tukifanya hivi machata, boma, muunganiko, unit and everything, lakini tunaamini itapaa zaidi kwenda East Africa, Africa na dunia kwa ujumla.
Kido, mwanangu na vibe sana. Yes, member wa Wanaboma kutoka Dar es Salaam. Hongera sana kwa kushiriki TMT Festival, lakini niambie sasa comment yako ni nini kwa hichi ambacho kimefanyika Raxil Mwanza?
Ya, bwana, kilichofanyika Mwanza ni kikubwa sana.
Tumekuta machizi wana vibe na familia kubwa sana. Na mimi nawakilisha Dar es Salaam, nawakilisha Pwani. Watu wa Pwani tunasema network is better more than no, wanaosema kwamba money is, no, network is better more than money. Kwa hiyo tunasema kwamba hii kwa network tulikuta huku Mwanza na machizi umekuta hii vibe ya Mwanza. Oya wanaboma, tuko vibe sana mwanangu. Tuko blessed kinoma, tumefurahi sana, tumefurahi sana.
Kwa faida anayetutazama, mtu anaweza kama anajiuliza Wanaboma na miradi mingapi mpaka this time, unaweza ukatujibia hilo swali?
Ya, Wanaboma ina miradi minne mpaka hivi sasa. Lakini familia ya Wanaboma kwamba inategemea kwenye Januari au Desemba kwamba inakuja mradi wa tano. Kwamba huo mradi wa tano ambao ushakamilika bado kuutambulisha kwa wanajamii. Na hii si tu kwa hisia zangu kwamba katika Tanzania hii kwenye kundi la hip hop huenda Wanaboma ndo wakawa watu wa kwanza kumiliki albamu tano. Albamu tano za hip hop. Kwa hiyo nafili kwa Wanaboma kwamba tumeshafanya albamu 4 na albamu ya tano is coming soon. Kwa hiyo tuko blessed sana, tunafurahi sana kwa hilo.
Killer B, kwa kitu gani ambacho kinazingatiwa mtu kuweza kuwa memba wa familia hii ya Wanaboma?
Yeah. Kinachozingatiwa zaidi blaza, kinachozingatiwa zaidi blaza, unajua haya maisha ambavyo tunaenda ni kwamba inatokana na ukaribu wa watu ambavyo namna gani mnakutana, hadi mnaweza kuwa mnaelewana hadi mkafikia hatua hiyo ya kuwa wanafamilia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina upana mkubwa zaidi kwa jibu la haraka haraka, ndio. Lakini kama unajua hata inawezekana kwamba vile unaweza ukawa wanasema kwamba unasema love at first sight. Kwa hiyo inawezekana vile vile katika harakati za hapa na pale mkakutana na mtu ambaye kwa mara ya kwanza tu mkakutana, lakini mkajikuta tayari yani mna vitu vikubwa ambavyo unaweza kuwa mmeshare kwa pamoja, na hata mtu ambaye unaweza kuwa umekutana hata miaka 30 mkawa mmeshindwa kushare vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemea ni mazingira gani ambayo mmekutana, lakini kikubwa ni kwamba ni watu ambao mna relate. Kwa Kiingereza wanasema how you relate. Kwa hiyo ikiwa kama hivyo ni fresh, kwa sababu sisi kama wanafamilia Wanaboma hatujaweka kikomo kwamba ni hapa tulipo kwamba sisi tuko wangapi. Kwanza hatuna idadi ya wanaboma kwamba tuko wangapi. Kwa hiyo ni fresh tu.
Kwa maneno machache tunaweza tukasema kwamba always real recognize real.
Yeah.
Kwa hiyo ili uwe mwanaboma lazima uwe real katika hip hop. Slogan ya Wanaboma inazungumza vipi pia?
Yes.
Kwa pamoja tunaweza tukaisema sasa. Slogan yetu Wanaboma ni nini?
Mi niseme kitu kimoja kwanza, niongezee kutoka kwenye miradi, nitaje miradi ambayo tunayo. Wa kwanza ni Kurasa, wa pili ni Uwepo na Urithi, ya tatu ni Milipuo Haisitishwi, wa nne ni Cheche za Uamsho. So kuna watano wanakuja, tutaki kuweka sana hilo bayana, lakini soon mtalifahamu.
Tayari unaitwa mwanzo mwisho.
Yes. Boom bap, mwanzo mwisho. Kwa swali umeniuliza,
Slogan yetu Wanaboma ni nini? Tunatumia kauli mbiu gani sisi?
Kisha ujumbe watu waelewe.
Fikisha ujumbe.
Watu waelewe.
watu waelewe.
Fikisha ujumbe.
Watu waelewe.
Watu waelewe.
Asante sana wanangu.
Tunatumia mic kama mkuki, lakini tunatumia ngao kama maneno yetu na picha yetu, na vile vile kama unavyoona Masai vile tunawakilisha kwamba sisi ni warrior, sisi ni walinzi wa boma. So ni walinzi wa watunza misingi, lakini ni walinzi wa hip hop elements zote na maisha kwa ujumla, elements zake zote.
Bana, mimi niwashukuru sana wanangu.
Sana, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Boom bap, heshima sana.
Mausha Plasta pamoja sana.
VOT Media, boom bap harakati.
VOT.
Tumechangamka.
I say VOT.
Ho, ho, ho.
VOT ni noma, VOT ni noma, VOT.
Hii ndio kwa mara ya kwanza tumetimba Mwanza. Na Wanaboma tumekuja full, hatujasanda.
Word up.
Oya wanangu wa Mwanza, hii ndio mara ya kwanza tumetimba Mwanza na hatujawahi kusanda.
TMT Festival. TMT Festival Massive Attack.
I say tunakubali sana VOT. Muendelee, tutaendelea kama kawaida. Fresh sana, fresh sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.